Na Simba tumekaa tukajaribu kumfanya kumchukia kwa ile kauli. Mchezaji usiseme hivyo, we ni mfanyakazi.
Kwa hiyo Chama alipishana na kombe akiwa Berkane, anatoka Berkane, Berkane
Baraka, mfanyakazi. Huenda angekuwa huku, huenda angechukua. Si Mr. Assist bwana. Ange assist au angeweka. Kwenye mashindano mengi unakumbuka tulicheza na nani huyu, tulienda kucheza Levi na Mwanawasa na Power Dynamo. Power Dynamo, si unakumbuka? Chama ndo aliweka kule mbili. Akaja huku akaweka. Wakati Boko kakosa pale goli, mashabiki wanamtupia chupa. Akawakaja huku kawaomba mashabiki tulieni, tulieni. Boko alikosa goli la wazi kabisa. Alipata nafasi ndani ya 18 na kipa alipiga ikatoka nje. Watu wakawa washakuwa na uchungu na wale washakututangulia. Wakawa wanarusha, yeye akaja, bwana tulieni, tulieni, nao akamsikiliza. Injinia akasema tena, wakarudisha chupa nje zile, basi ukapigwa mara kidogo akatia kamba. Kwa hiyo ina maana sio kwamba hawampendi, ile kauli inatutafuna wana Simba.
Kwa hiyo
Ile kauli inatutafuna, bado tuna kinyongo. Unajua sisi tunaweza kuwa maskini lakini jeuri. We una hela yako lakini tukawa hatukuheshimu na hela yako. Kwa hiyo inaweza na yeye akawa na uwezo lakini kwa kile anachokifanya sisi tukamkataa. Pia inawezekana. Huyu ndo maskini jeuri.
Kwani Simba mngeweza kumpa ubingwa wa Afrika?
Nani?
Chama.
Mpira anajua alipokwenda huko kwingine, alikuwa akiingia magharibi, bado dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anatia kambani. Dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anaweka kambani, si mwingine.
Clatous.
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama alikuwa anaweka.
Lakini
Eh? Wana kinyongo kila mtu. Eh? Bado si nimesema na mimi nina kinyongo changu baada ya kusema anaenda Ngogwe kuchukua ubingwa wa Afrika anautaka. Sasa huku kusiokuwa na ubingwa wa Afrika vipi?
Unapata mgagaziko.
Yaani huku kusiokuwa, ndio maana nasema maskini jeuri. Unaweza mtu ukawa na hela yako, mtu ukawa na kipaji chako, lakini mtu akakudharau.